Gilly Bonny Online TV.
Moja ya mpango wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Hassan Suluhu, mwaka huu tunajenga shule 300 mpya, mwakani tutajenga nyingine 300, mwaka kesho kutwa tutamalizia 400, na sekondari za kimikoa maalum kwa ajili ya wasichana 26 nchi nzima. Kwa hiyo hayo ni malengo ambayo serikali chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu tumejiwekea. Na katika ule mgao na Sengerema na yenyewe tutawaletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya hapa kwetu. Na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tulishatoa maelekezo kuzitaka halmashauri kutenga fedha kila mwaka kwenye yale mapato yao ya ndani. Mlisikia ni maelekezo nchi nzima kulingana na kiwango cha fedha kinachopatikana. Kwa mfano zile halmashauri zenye mapato kutokea chini ya bilioni 1.5 wanapaswa wajenge madarasa 20 kwa mwaka. Halmashauri zinazoanzia bilioni 1.5 mpaka bilioni 5 wajenge madarasa 40. Na zile halmashauri zenye mapato zaidi ya bilioni 5 na kuendelea wajenge madarasa 80 mpaka 120. Hayo tumeweka commitment ili kuhakikisha tunaondoa janga la watoto wetu kukaa chini na lakini vile vile kusomea chini ya miti na kusomea katika mazingira bora. Kwa sababu sasa hivi tuna idadi kubwa sana ya wanafunzi. Tangu serikali ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilipoleta hii elimu bila ada, sera yake mpya ambayo iliongeza udahili mwingi sana wa wanafunzi nchini. Sasa hivi kwa mfano watoto walioko darasa la sita leo nchi nzima takwimu tulionayo wako 1,800,000 na kitu. Sasa wastani wa watoto kufaulu nchi hii ni zaidi ya 80% sasa hivi. Kwa hiyo ukikalkulate hapo 80% unazungumzia karibu watoto 1,400,000 mpaka 500,000 watafaulu na watabidi warudi sekondari. Uwezo wa sekondari zote nchini kubeba wanafunzi wa kidato cha kwanza unaweza kubeba wanafunzi 780,000 tu. Sijui kama tunaelewana jamani. Huo ndio uwezo. Kwa hiyo hapo kwa mwaka kesho kutwa, mwaka 2023, maana hao mwaka ndio watakuwa darasa la saba. Sasa chukulia watakao faulu labda 1,500,000. Uwezo wetu ni 800,000. Maana yake tuna watoto 700,000, maana yake watakosa madarasa. Kwa hiyo ndio maana umeona tumekuja na hiyo sera kwamba halmashauri lazima zijenge madarasa, na sisi serikali tumetafuta fedha kujenga hizo shule 1000. Kwa sababu shule 1000 zikikamilika, maana yake tutakuwa tunaweza kuokoa watoto 400,000. Wastani wa shule moja itabeba wanafunzi 400. Kwa hiyo unaona bado hata tukiongeza hao 400,000 ukaja ukaongeza na hao 780,000, unazungumzia kama 1,200,000, yani 1,178,000. Kwa hiyo bado kuna watoto tena kama 300,000 wanakosa majengo. Kwa hiyo ni wajibu wa halmashauri zote nchini kuhakikisha hili tunalibeba wote. Lakini pili, madarasa sio dharura, ni kitu ambacho kinafahamika. Wote tunafahamu watoto walioko mashuleni, kwa hatutaki hili jambo liendelee kuwa la dharura. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi ambao ndio wasimamizi wakubwa wa miradi ya maendeleo katika halmashauri yenu, mkishirikiana na baraza la madiwani na mbunge, jamani, hakikisheni hizi shule zinakamilika. Mheshimiwa Suleiman Jafo tarehe 5 mwezi wa kwanza aliwaagiza mwe mmeshamaliza. Yaani leo ningekuja hapa mngekuwa mnaniambia sasa serikali inatusaidiaje tujenge hiyo stand ya kisasa. Yaani ndio kitu ambacho mimi hapa mngekuwa mnaniambia. Lakini hapa badala ya kujadili mradi sasa tunajadili madeni. Kwa kweli mmeidharau ofisi ya Rais TAMISEMI. Na bahati mbaya sana haya mazoea mimi kwangu ndio huwa sipendi. Yaani mimi SILINDE ukifanya dharau ya namna hii wafanyie wengine, sio mimi. Yaani mimi nakuburuza kabisa na wala sina mjadala. Kwa haiwezekani wananchi wavumilie miaka 10 kadeni ka milioni 60 tu.
Sasa kimepanda mpaka 84 tena.
Sasa ndo kamependa kako 84 baada ya evaluation mpya milioni 21 imeongezeka. Kwa kweli hapa tumeiangusha serikali na hapa sio unaihujumu serikali. Sasa mimi naamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu hawezi akafurahi kuona kitu kama hichi.
Yaani akija kama hapa ukaambia bwana wananchi miaka 10 wanasubiri tu kulipwa milioni 60 ambayo sasa hivi iko 84. Hata sasa nyinyi wote hamfai kuwa viongozi. Hii ni aibu kwa halmashauri ya Sengerema. Kwa hiyo na mimi naagiza halmashauri mkakae kamati ya fedha na mipango, hakikisheni. Mimi natoa miezi 4. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tarehe 9 mwezi wa 5.
Ndio.
Tarehe 9 mwezi wa 6, huo mwezi mmoja, si ndio maana yake? Tarehe 9 mwezi wa 7, huo ni mwezi wa pili. Tarehe 9 mwezi wa 8, mwezi wa 3. Tarehe 9 mwezi wa 9 inakuwa miezi mingapi?
Minne.
Hapo nimechukua hiyo kota ya kwanza ya fedha mnayokwenda nayo. Hii iliyo limelipa. Ikifika tarehe 9, mkurugenzi, naomba yani muweke kwenye ofisi hiyo taarifa ije ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe 9 mwezi wa 9. Nataka taarifa, mmelipa mjalipa, tunaondoa. Halijaisha. Na sisi mwaka huu unajua tunaanza uchaguzi wa watoto wa kidato cha 5. Ndio maana nimekuja hapa. Na miongoni mwa shule tulizopanga kuleta watoto kidato cha 5 na 6 ni shule yenu ya Lulembela. Na kuja hali iko hivi. Maana yake niende naenda kuzuia, si ndio maana yake? Hapa maana yake DC afanyi kazi, maana yake mkurugenzi afanyi kazi, afisa elimu sekondari afanyi kazi, maana yake wote ni wazembe. Hii ndio maana yake. Kama mlimhujumu hayati Dr. John Pombe Magufuli, maana yake mnamhujumu na rais wa awamu ya 6. Maana hii ni hujuma ya makusudi. Si ndio maana yake? Hii ndio maana yake. Na mimi nitaenda kuripoti kama zilivyo. Wote mmeshindwa kazi. Tuwavue madaraka, tuwalete watu ambao wanaweza kufanya hii kazi. Na hayo ndio yatakuwa mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Waziri, waziri atamwandikia Mheshimiwa Rais kwamba hapa watu wameshindwa kazi, miaka miwili jengo halijaisha na serikali ilileta fedha. Sasa wote nyinyi mtaandika ripoti ndani ya siku 3. Ninavyorudi Jumanne tu mwe mmeshamwandikia waziri wa nchi, afisa elimu, mkuu wa shule, mkurugenzi, mtueleze kwa nini haya majengo miaka miwili hayajaisha na kwa nini mmeshindwa kuwa wabunifu kuyamalizia. Tumeelewana? Hayo ndio maelekezo yangu. Na mkishindwa, na wahakikishia na wavua. Na mimi naweza kuwavulia hata kwenye nani, madaraka kwenye bunge. Katika kitu siogopi ni hicho. Ni lazima tufanye kazi ya Mungu kuwasaidia watoto hao wanyonge. Hii ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo tunachohitaji hapa, mkurugenzi, wewe na kamati yako ya fedha na mwenyekiti wa halmashauri na mbunge, haya yaishe. Kinyume na hapo hatutaleta watoto. Mnalalamika Mbogwe hatuna hata shule moja ya kidato cha 5 na cha 6, alafu mnafanya uzembe wa makusudi. Hii hatutaikubali na wala hatutailea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.